Kwa hiyo mimi nitazungumzia mipango ya maendeleo, mpango mkakati wa mwaka 2025. Kama alivyonitambulisha, naitwa Neema Kiure, ni mkaguzi wa hesabu, ni partner katika kampuni ya Ernst & Young, lakini pia ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake wahasibu Tanzania, na pia ni mwakilishi wa Afrika katika kamati ya uteuzi ya bodi ya wahasibu ya dunia, ambapo nimekuwa huko kwa muda sasa, kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo mpango mkakati wa mwaka 2025, wakati mratibu Mr. Nchia, Ustadh Nchia ananiambia kwamba tufanye mpango mkakati au nizungumzie mpango mkakati, na nikamwambia kwamba hatuwezi kuja kuzungumzia mpango mkakati kwa maneno kwamba twende tukapange. Nadhani ni vizuri kama tungejaribu kufikiria ni kitu gani tunakitaka kwa mwaka 2025. Kwa hiyo nilijaribu kumtengenezea rasimu ya kwanza ambayo kwa kweli niwashukuru sana, alijaribu kuipitisha kwa maimamu, baadhi ya maimamu na mashehe wa mkoa wakaweka input zao, mawazo yao katika huo mpango mkakati. Hata kama hatukufika mwisho kabisa, lakini tulifanikiwa kupata hii karatasi yenye peji 7 ambayo tukasema tunapata pa kuanzia kwa kuangalia kwamba twende wapi katika mwaka 2025. Miaka miwili iliyopita tulikutana tena, na katika ile miaka miwili tulizungumzia kuwa na katiba za misikiti na taasisi, lakini pia tulizungumzia kanuni za fedha. Na katika kanuni za fedha tulizungumzia specifically mifumo ya udhibiti mali. Na kwa hiyo nikasema limoja ambalo nitalirudia tena leo litakuwa ni mifumo ya udhibiti mali, kwa sababu kama hakutakuwa na mifumo ya kudhibiti chochote tulichonacho, iwe ni majengo, iwe ni sadaka, mali zozote ambazo tunazo, kuzitambua na kuhakikisha kwamba tuna utaratibu, basi huo mpango mkakati tunaouzungumzia hautakuwa ni wenye kufanikiwa. Kwa lengo kubwa ni kujaribu kujadiliana hata baada ya hapa, kama tutaweza kuwa tunawasiliana kama ni kwa vikundi, na kujiuliza kwamba ni mbinu bora zipi katika kuweka mipango yetu ya maendeleo na kuandaa mpango mkakati wa mwaka 2025. Ingawaje leo tunazungumzia mpango mkakati wa miaka 2025, tukumbuke kwamba huu sio utaratibu bora, ni kwa sababu ndio tunaanza na hatuna jinsi. Tungetakiwa tuangalie angalau miaka 5 mbele, miaka 10 mbele tunakwenda wapi, lakini sio mwaka mmoja mwaka mmoja. Baada ya hapo, kila baada ya mwaka tunakuwa hatuna ile dira. Lazima tu tumeangalia miaka 25 mbele, tunapeleka wapi jamii yetu, tunapeleka wapi kizazi chetu. Halafu tu tuna mikakati ya miaka 5, tunataka tufike wapi baada ya hiyo miaka 5. Kwa hiyo tunategemea kwamba mwakani tutakapokutana tutazungumzia walau miaka 5 mbele, sio mpango mkakati wa mwaka mmoja mmoja. Wiki mbili zilizopita tulikuwa tuko na viongozi wa vyuo vikuu vya Tanzania, na bahati nzuri vyuo vyetu pia vilikuweko, Morogoro na Zanzibar pia walikuweko. Na unajaribu kuangalia vyuo vyetu, waliokuweko viongozi wa vyuo vyetu na shule zetu, kama yale mambo ya jamii yanayoendelea sasa hivi wameshayaongeza katika kozi ambazo wanazitoa, unagundua kwamba bado tuko nyuma sana. Ukizungumzia maendeleo ya viwanda, masuala ya kompyuta, financial technology, unagundua kwamba kwa sisi bado hakuna kitu ambacho tumekifanya, kwa hiyo kazi iliyopo bado ni kubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia kujipanga, tunasema kwamba hii ni ibada, na kuna aya mbalimbali za Qur'an zinazotukumbusha kwamba ni muhimu tuwe tumejipanga, ni muhimu tuangalie kesho yetu ina nini. Nimeangalia kwa mfano katika sura Al-Ashr aya ya 18, anasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kila nafsi na itazame iliyopeleka kwa ajili ya kesho. Kwa hilo inabidi tujiulize, tunaachia nini kesho yetu na kizazi cha kesho? Lakini pia ukiangalia katika sura Yusuf aliambiwa mtapanda miaka 7 kwa juhudi zenu, mtakula miaka 7, itakuja njaa baada ya hapo. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuangalia ni jinsi gani waweze kujipanga. Angalia katika An-Nahl, naye pia anasema uadilifu, uhaki na usawa ni moja ya mambo muhimu ya kuyaangalia. Kwa hiyo tunapozungumzia tunajiuliza kwamba ni nini dira yetu kwa mwaka 2025. Lakini hata kama tunaiangalia hiyo, tumejaribu kuangalia mbali zaidi. Na dira tuliyoizungumzia hapa sio ya mwaka 2025 peke yake. Tumejaribu kusema inaweza ikawa ni dira ambayo itatupeleka mbali zaidi zaidi ya mwaka 2025.
Katika ukurasa wa kwanza tumeanza na dira, na tukasema dira ni kuimarisha ustawi wa Kiislamu kwa kujenga misingi thabiti ya kidini, kijamii, kiuchumi na kiteknolojia, huku tukilenga kuwa na jamii bora yenye maadili mema na maendeleo endelevu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ile timu iliyokuwa inasaidia, wameona kwamba hii ndio dira bora itakayotuonesha kama jamii kwamba ni wapi tunatakiwa kwenda, kuwa na maendeleo maendelevu, kuwa na maadili mema katika kizazi chetu. Lakini dhima tulionayo ni nini? Na utaona katika ule ule ukurasa wa kwanza tunasema dhima ni kuhamasisha mshikamano wa Kiislamu, kuimarisha elimu ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu, maendeleo endelevu na utetezi wa maadili ya Kiislamu. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu tusizungumzie tu elimu lakini tukasahau kwamba tunatakiwa tujue lugha ambayo ndio lugha yetu kuu, lugha ya Kiarabu. Tuna changamoto kubwa sana, watoto tunapeleka madrasa, wanamaliza, wanahifadhi misahafu. Ukimuuliza kwamba hivi ulikuwa unasoma nini, unachokisoma kina maana gani, unagundua kwamba hajui anachokisoma. Amehifadhi Qur'an lakini ile imani moyoni hakujengewa. Kwa hiyo tunasema lugha ya Kiarabu iwe ni moja ya mambo ambayo tunayaangalia. Kwa hiyo tukasema tuendeje, tukishakuwa na dira na dhima, tutaendaje katika kutengeneza huo mpango mkakati? Tukasema tuangalie, tutakuwa tuna hatua 9. Tufafanue maono na dira. Na maono au dira Vision 2025 tumeshaitengeneza na ndio hiyo ambayo tumeizungumza na kila mtu anayo kwenye karatasi. Lakini baada ya hapo tufanye uchambuzi wa hali halisi. Na kama ulivyoona asubuhi tulikuwa tunaangalia hali halisi ya taasisi zetu kuna nini. Na kwa kila mtu akijitafakari sehemu anayotoka utagundua kwamba bado tuna changamoto nyingi, bado hali zetu sio nzuri, na kwa hiyo juhudi zaidi inahitajika. Tuweze kuainisha malengo na vipaumbele vyetu, tuweze kuangalia mikakati tunayoifanya, tuwe na mpango wa utekelezaji, tuwe na viashiria vya mafanikio, key performance indicators, then tutekeleze ile mipango yetu, malengo yetu, lakini pia kuwe kuna ufuatiliaji na tathmini, na tushirikiane na wale washirika mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo katika hizi hatua 7, hatua ya pili ya uchambuzi wa hali halisi tulisema tumeizungumzia asubuhi, lakini hatua ya tatu katika hizi hatua 9, ya tatu ilikuwa ni kuainisha malengo. Na kwa hiyo tukasema tukikutana leo inawezekana ukawa una malengo tofauti, lakini tuweze kukubaliana kwamba kama maimam, kama umma wa Kiislamu, ni malengo gani ambayo tunaona kwamba tunataka tuyasogeze kwa mwaka 2025. Na ile timu iliweza kuja na malengo 7. Lengo la kwanza lilikuwa ni utawala bora. Tuweze kujenga utawala bora katika taasisi na misikiti yetu, taasisi zetu kwa ujumla. Na katika eneo hilo tukazungumzia ni nini tufanye katika kuangalia utawala bora. Katika ukurasa wa pili tulichambua mikakati ya utekelezaji kwamba ni nini kifanyike katika kuzungumzia utawala bora. Na tulijaribu kuweka muda, deadline, kwamba hichi kifanyike katika muda gani, tukifikiria kwamba tutakapokuja na mpango mkakati ambao utakuwa una muda, basi utasaidia katika sisi kujipima na kuweza kuulizana kwamba wewe umeshatekeleza au la. Lakini pia katika ukurasa wa pili utaona tulizungumzia rasilimali zinazohitajika katika kolamu ya mwisho, na tulijaribu kufikiria tu kwamba labda sana sana ni zaka, sadaka, wakfu, watu watajitolea mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni jukumu la taasisi au msikiti husika kuweza kuhakikisha kwamba inashirikisha jamii ili kupata rasilimali hizo. Lakini turudi kwenye mikakati ya utawala bora ambayo tumeizungumzia. Ni nini tunafikiria kifanyike katika kujenga utawala bora? Na hapa tulisema kwamba ni vizuri sasa hapa tulipofikia tukahakikisha kwamba tunakuwa na kamati za utekelezaji. Katika baadhi ya taasisi na misikiti tunayoenda, unakuta ile bodi ya misikiti wamekaa kama vile watu wamegoma kuwasaidia. Saa nyingine unaenda na kuwaomba, hebu naombeni niwasaidie hata kuchambua bajeti yenu, naombeni niwasaidie tukafanye fundraising. Lakini cha ajabu unaona jinsi tunapoangaliana kama vile huyu kuna kitu anacho, huyu kuna kitu anataka kufanya.
Ambalo linakuwa halitusogezi. Tujue kwamba kila taasisi ili ziende mbele lazima ziwe zina kamati, na kamati tunaweza tukachagua watu wa nje wakaja na kusaidia kukaa katika kamati zetu, wale watu ambao tunaamini kwamba wana uwezo au wanajua kile kinachohitajika. Katika ukurasa wa 5 nimeorodhesha baadhi ya kamati ambazo zinaonekana katika taasisi za Kiislamu ambazo zimepiga hatua. Na ya kwanza ni kamati ya imani na dawa. Na hii ndio ile kamati inayoshughulikia miongozo ya kidini, program za elimu, hotuba za Ijumaa, kuhakikisha maadili ya Kiislamu. Hizo zinakuwa ni kamati muhimu sana, kwa sababu kila mtu ana akili yake. Kwa hiyo huwezi ukamwachia labda imamu mwenyewe mwaka mzima aamue yeye atazungumzia nini. Lazima twende na hali halisi. Kuna wakati watoto wetu wanafanya mitihani, basi hata misikitini tuhimize, jamani, kasomeni wazazi, kasimamieni watoto. Tuna uchaguzi mwakani, basi tuzungumzie hayo maswala. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tuhimize watu wetu kushiriki, lakini sio hatua ya mambo ya siasa na mambo mengine mbalimbali katika jamii. Mimi kuna msikiti nina swali kule Bunju, siku kazi zangu zikiwa ziko kule Bunju katika jengo la wahasibu. Ule msikiti sitoki bila imamu kuzungumzia mathna. Nasemaga jamani, mathna tu ndio swala lililomo katika dini. Hana hutuba zaidi ya hiyo. Kwa hiyo unaona, na humlaumu, kila nikifika pale akianzaga tu watu wanajuaga mimi natokaga na mimi mtanikuta nje. Hilo nishamuelewa hilo jamani. Kwa hiyo bila kupanga ratiba ya kwamba ni vitu gani tuzungumzie, tutakwama. Na katika hili la kwanza nikizungumzia ratiba ya vitu vya kuzungumzia, nasema vipo vingi mbona. Katika ukurasa unaofuata wa 6 niliweka kiambatanisho cha pili cha mfano wa ratiba ya mambo ya kuzungumzia katika hotuba za Ijumaa za mwaka. Ni mambo ambayo tunayapata kwa kuangalia nchi nyingine kama Malaysia kwa mfano, kama Indonesia. Tayari ukienda online unakuta wana ratiba zao, kwa hiyo unapoenda unajua ni nini kitazungumzwa. Ukiangalia kwa mfano hii hapa, na mimi nimeweka kwa kuanzia Januari 2025 kwamba tunaweza kuzungumzia katika kila wiki kuimarisha imani na tauhid, umuhimu wa umoja katika Uislamu, maadili ya Kiislamu, majukumu ya wazazi katika malezi, athari za Qur'an, jukumu la vijana, umuhimu wa sala. Mwezi wa pili tutakuwa tunaenda kwenye Ramadhani, kwa hiyo maandalizi ya Ramadhani, haki na wajibu wa wanandoa. Nimeenda mpaka wiki ya 52. Kwa hiyo katika kuangalia haya, ina maana hatuna maana kwamba hii iko sawa sawa, lakini ina maana kwamba tengeneza ratiba yako ili uangalie kwamba ni yapi unataka kuyazungumza kwa mwaka mzima unaokuja. Yaende kwenye bodi ya msikiti, bodi ya taasisi, ili bodi waweze kuyatazama na kuyapitia na kujua kama yale yatakidhi mahitaji ya mwaka husika. Kwa mfano katika hili kuanzia mwezi wa 9, tarehe 12 mwezi wa 9, tarehe 5 mwezi wa 9, nilikuwa nasema mafunzo kutoka historia ya Kiislamu, lakini pia tuzungumzie uchaguzi. Utaona kuanzia mwezi wa 9 kila mahali nimesema tuzungumzie uchaguzi, lakini mwezi wa 10 nikasema uchaguzi, lakini pia kujiandaa kwa mitihani ya msingi na sekondari. Tutakuwa tuna mitihani ya watoto wetu wa darasa la 7 na wa form 4, tunawaambia kitu gani? Ya mwezi wa 9 na wa 10, mambo kama hayo. Lakini pia mwezi wa 5 tuna mitihani ya form 6, tuwazungumzie pia wazazi wawasaidie watoto kujiandaa na mitihani ya form 6. Kwa hiyo kila mtu ataangalia kwa mazingira yake kuna nini cha kuzungumzia, na hilo litatusaidia. Kwa hiyo nilikuwa niko kwenye kamati ya imani na dawa kwenye ukurasa wa 5, narudi kuendelea na kamati. Kwa hiyo hiyo ndio masuala yanayotakiwa kuangaliwa katika kamati namba 1. Lakini kamati ya fedha na maendeleo ya uchumi. Kwa hiyo tunasema hata kama tuko wenyewe viongozi wa msikiti, wenye msikiti, tujaribu kuangalia ni kina nani ambao tunaona wanaweza wakaja kutupa mawazo ya fedha na uchumi, wakatusaidia katika kuangalia ni jinsi gani tutunze rasilimali yetu, au watasimamia miradi, watatafuta fedha, watashirikiana na wadau wa maendeleo. Lakini pia kamati ya umoja na mshikamano, mshikamano kati ya waumini, mshikamano kati ya jamii. Kipindi cha nyuma katika semina kama hii tuliuliza, tukiangalia wenzetu wana zile jumuiya watatembeleana. Misikiti yetu kweli tumeshindwa hata kutafuta imamu ajue kwamba kuna waumini gani katika eneo lile husika. Ni swala gumu kwa sababu sio swala tulilokuwa tunalifanya, Lakini ni kitu ambacho kinawezekana. Ikiwezekana hata kuwa na daftari la waumini ukajua nani anakaa wapi. Tumefika mahali ambapo ukisikia ustadhi anakutafuta unasema anataka nini tena leo? Mchango wa maulidi. Lakini sio sawa sawa. Kwa hiyo tuweze kutafutana na kuzungumzishana katika jinsi gani tunaweza kusaidia ile jamii yetu iweze kwenda mbele. Wengine wanatoka katika maeneo ambayo yana shida sana. Watu wanakusanya pesa, wanafanya mambo ambayo yana umuhimu, lakini tungeweza kupunguza gharama. Nawaambiaga maulidi ya bei ghali sana, lakini kuna vikundi vya kina mama vina shida, tuwapeni mitaji, tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukabalance katika haya mambo yote na tukaweza kuendelea mbele. Pia kamati ya elimu na mafunzo iweze kusimamia madrasa, semina, mafunzo ya Kiislamu, waandae warsha kwa waumini, wafuatilie maendeleo ya kitaaluma kwa watoto. Niko na taasisi ya Takwa, Takwa Orphans Trust. Takwa kazi yetu kubwa ni kulea yatima. Kwa hiyo tunawapelekea hela katika zile familia ambazo zina yatima wanaoishi majumbani. Na changamoto tunayoiona katika mambo ya elimu ni kwamba kila mwisho wa mwaka tunakutana na wale watoto tena mwezi Disemba. Unapoenda kufuatilia familia za zile ya wale watoto yatima ambao tunawalea Kiislamu, ukiangalia kama wamepiga hatua yoyote katika madrasa, hamna walichofanya. Na maeneo yale tunaopeleka hizo sadaka, walioko wale watoto, wako walimu wa madrasa mule, wako viongozi, lakini hilo limekuwa sio jukumu lao, sio jukumu letu. Kwa hiyo kamati ya elimu tuwatafute wale watu ambao wenye nia, wale ambao watakajitolea wenyewe ni bora zaidi, kwa sababu watafanya kazi hii kwa moyo. Kwa hiyo katika misikiti tuweze kuwauliza ni wapi wenye nia, ni wapi wenye moyo ya wakusaidia katika kamati mbalimbali za misikiti ili tuweze kwenda mbele. Lakini kamati ya ujenzi na miundombinu, tuna vitu mbalimbali ambavyo tunategemea au tunataka kufanya. Kamati ya ujenzi na miundombinu. Kwa hiyo katika kamati ya ujenzi na miundombinu, hawa ndio wanatakiwa wasimamie ujenzi wa misikiti. Kwa hiyo na shughuli mbalimbali, matengenezo ya misikiti. Kwa hiyo tusije tukaacha shughuli ambayo imam au bodi wanafanya kila kitu katika ule msikiti au ile taasisi husika. Na tunapokuwa na kamati hizi mbalimbali, kunakuwa kuna check na balance. Mmoja atafanya, mmoja ataangalia. Kwa hiyo itasaidia sana katika kutuletea uadilifu. Lakini pia kamati ya huduma za jamii. Na katika huduma za jamii, katika mazingira tuliopo, utakuta wengi wahitaji ni wengi, watakaohitaji misaada ya afya, misaada ya iftari, misaada ya elimu. Na saa nyingine unafika msikitini unajiuliza wako wapi wanaohitaji misaada, mbona hawaonekani? Mimi kuna mahali kwingine nipo, siku moja waliniletea iftari. Nikamwambia ni nini, wakaniambia hizi iftari zimekuja msaada msikitini. Nikamwambia kwa nini sasa mmeniletea mimi? Nikaona kama vile yani kuna kitu sio sawa sawa. Nikamwambia huu naombeni tu muurudishe, tutafute watu tunaohitajiwa kuwapa hizi sadaka, huu msaada. Kwa hiyo tuangalie, tunapokuwa na kamati za huduma za jamii, watajua ni wapi wale wenye uhitaji, na kwa hiyo ni wapi tuwapelekee zaka na sadaka na michango yetu mbalimbali. Kwa hofu ya watu kuona kwamba vitu haviendi kule kunakohitajika, inapelekea hata watu wanaogopa kutoa sadaka zao, wanaogopa kutoa zaka zao. Vitu haviendi kama ambavyo tungetegemea. Lakini pia kamati ya vijana na michezo, tuna changamoto kubwa sana katika malezi ya vijana. Kwa hiyo tuweze kuwashirikisha vijana katika shughuli za misikiti, tuweze kukuza vipaji vyao kupitia michezo, tuweze kuwaelimisha. Na tuna bahati tukizungumzia vijana kwa kwetu, hata tungesema kwamba tunahitaji tuwafundishe mpira, sisi ndio wenye Samatta, na kwa hiyo tungeweza kumuita Mbwana Samatta akaongea na vijana wetu. Tunao wengine hata kama hatuwakubali, lakini tunasema kidogo kidogo tuzungumze nao, watabadilika, waje kuongea na vijana katika maeneo mbalimbali na kuweza kusaidia kuwaonesha ni jinsi gani wanaweza wakatumia michezo ili kuweza kuendelea mbele. Lakini pia kamati ya wanawake, wanawake tuna vikundi vyetu wenyewe mbalimbali pembeni katika misikiti, lakini kama alivyosema mzungumzaji aliyetangulia, mara nyingi hatuko katika kamati za uongozi, na kwa hiyo inakuwa ni shughuli ambazo tunazifanya, nadhani mara nyingine hata uongozi wa msikiti wanakuwa hawazifahamu. Mawasiliano na habari. Sio kila mtu ni msemaji wa taasisi, msemaji wa msikiti. Lazima kuwe kuna watu ambao wanasimamia mawasiliano ya ndani na nje, wanasambaza taarifa kuhusu shughuli na matukio ya taasisi, wanadhibiti mitandao na tovuti mbalimbali. Nani anaruhusiwa kuposti, nani anaruhusiwa kuzungumzia. Sio kila mtu katika taasisi anakuwa yeye ndio anaweza kuzungumzia au anaenda kuzungumzia, anaona kama ni haki yake kuzungumzia yale mambo.
Lakini pia sheria na utawala. Tuna bahati, tuna wanasheria wengi, mahakimu wengi, mawakili wengi ambao ni wenzetu. Lakini hatuoni ni jinsi gani ambao tunaweza tukawatumia. Hatuoni ni jinsi gani ambavyo wanatumiwa katika maendeleo ya misikiti na taasisi zetu. Tumegubikwa na misuguano, kesi mbalimbali. Na zile kesi tunapelekana tu kushoto kulia. Ukiuliza mmepata ushauri kwa nani, mmemuuliza nani? Hatuna. Kuna ugumu gani katika kuwatambua wanasheria ambao tunao na tukawaomba msaada hata kama hawapo katika maeneo yetu? Na kama ninavyosema kuanzia mwanzo, wengi wako tayari sana kusaidia, lakini unakuta wanaona kwamba hawatumiwi. Kamati ya mpango mkakati na tathmini, na kwa hiyo hawa lengo lao itakuwa ni kuunda mpango mkakati kama huu ambao tumetengeneza. Na kwa hiyo tutakaposema kwamba twende miaka 5 mbele, wao litakuwa ni jukumu lao kuangalia hiyo miaka 5 tunaenda kufanya kitu gani. Lakini pia kamati ya ukaguzi. Hatutaendelea mbele kama taarifa zetu za fedha hazitakaguliwa. Kwa zile ambazo ni taasisi zilizoandikishwa kisheria na zinahitaji wakaguzi, kwa lazima ziwe na wakaguzi. Inawezekana tukawa ni wadogo sana, hatuwezi kuwa na mkaguzi wa ndani katika taasisi, lakini tunaweza tukaungana taasisi hata 10, 20, tukawa tuna mkaguzi wa ndani mmoja akawa anatusaidia. Lakini pia na mkaguzi wa nje. Mara nyingi ukishafika hapa kwenye taasisi zetu na tunafahamiana, ukaanza kuzungumzia mambo ya ukaguzi wa fedha, tunaanza kupoteana. Kila mtu anakimbia kwa sababu hakuna muongozo wa kwamba ni jinsi gani yale mambo yanatakiwa kwenda. Kwa hiyo lazima tuwe na utaratibu ambao utatusaidia kwenda mbele. Mkakati wa pili, lengo la mkakati la pili lilikuwa ni kukuza elimu ya Kiislamu lakini na lugha ya Kiarabu. Na katika hili kikubwa tunachokisema ni kwamba tutoke pale, tujaribu kuongea na maimamu watoke pale ya kuwaimbisha watoto alif b t c bila kujua maana yake. Lakini waangalie ni jinsi gani watawafundisha lugha ya Kiarabu, kwa sababu watakapojua lugha ya Kiarabu wataweza kusoma na kuelewa wenyewe na kwenda mbali. Na pia tunapoangalia hilo katika lugha, hivi nilimaliza namba 1, sikumaliza. Narudi namba 1 tena, utawala bora. Kwa la kwanza nilikuwa nimezungumzia kuunda kamati, lakini la pili lilikuwa ni kuhakikisha vikao vya bodi na kamati vinakutana mara kwa mara. Kwa hiyo tunazo bodi zetu, tunazo kamati, tukutane tuangalie changamoto ni zipi, lakini tuandae vipimo mahususi, KPIs, Key Performance Indicators, kwamba tutajipima vipi kwamba tumefanikiwa. Kwa mfano labda idadi ya madarasa mpya, madrasa mpya zilizojengwa, au ongezeko la wanafunzi wanaohifadhi Qur'an, kwa sababu lazima ujiambie, mimi nina madrasa yangu kweli mwaka mzima hakuna hata mwanafunzi mmoja kutoka madrasa yangu anayeshiriki kwenye shindano hata moja dogo. Sio sawa sawa. Kwa hata tukienda mwakani kila imamu akasema mimi mwakani nitatoa mwanafunzi mmoja aliyehifadhi, itakuwa tumepiga hatua, itakuwa tumeanzia mahali. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na vipimo ambavyo anaviangalia kwa upande wake. Lakini ratiba ya mambo ya kuzungumzia hiyo tumeizungumzia, tumeshaiona. Kuanzisha mifumo ya kidigitali kwa ajili ya usimamizi wa rasilimali kama zaka na sadaka. Kwa hiyo tunao wataalamu wa IT pia wengi katika sisi, na kwa hiyo tuweze kuwatumia katika kuandaa hiyo mifumo ya kidigitali. Majukwaa ya mtandaoni kwa mafunzo na usambazaji wa maarifa ya Kiislamu. Tunashukuru sasa hivi tumeona wengi wakienda mitandaoni na kuanza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu. Kwa hiyo tuendelee kuongeza juhudi, kila mtu kwa nafasi yake, lakini pia kuandaa mafunzo kwa viongozi wa dini, walimu na watoa huduma, na pia kufanya mkutano mkuu wa mwaka, tusilisahau. Baadhi ya taasisi zetu hawataki kufanya mikutano ya mwaka, na kwa hiyo ile inasababisha kuwe kuna ugomvi sana katika wadau mbalimbali wa ile taasisi husika. Kwa hiyo tunasema utawala bora, tuangalie mambo haya 8. Lengo la pili lilikuwa ni kukuza elimu ya Kiislamu, na katika kukuza elimu ya Kiislamu tuliangalia maeneo manne: ufundishaji wa elimu ya dini na lugha ya Kiarabu EDK, elimu ya dini ya Kiislamu, kuimarisha madrasa na vituo vya elimu, kufundisha Qur'an na hadithi kwa wanafunzi, lakini pia kuboresha ufundishaji katika vyuo vyetu, katika madrasa zetu. Na katika hili la ufundishaji wa elimu tukasema kwamba liwe ni jukumu letu kama maimamu katika maeneo yetu, kama viongozi katika taasisi zetu, kufanya tathmini katika shule na vyuo Ambavyo vipo katika maeneo yetu ili kujua ni idadi gani ya wanafunzi wapo na mahitaji yao ni yapi. Hilo litatusaidia sana. Na tukasema hili lifanyike hapa mwanzo mwanzo, Januari mpaka Machi. Lakini pia changamoto iliyopo ni kuhakikisha kwamba tuna walimu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tuna upatikanaji wa walimu wa kutosha wenye sifa stahiki. Na kama alivyozungumzia Ustadh Nchia kwamba kuweza kuangalia walimu wale waongezewe elimu, certificate au diploma, ili tuwe tuna walimu wenye sifa wanaoweza kufanya hizo kazi husika. Tuwe na mitaala ya kitaifa. Na hili la mitaala najua tulilizungumzia pia mwaka juzi. Tukasema unapompeleka mtoto madrasa anakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kama mzazi haujui hata anatakiwa apate kitu gani, kwa sababu hakuna mtaala unaoelekeza kwamba ameenda miaka miwili basi walau awe anajua juzu ama. Hapana. Kwa hiyo ni kila mtu, kila madrasa jinsi itakavyokwenda. Tukasemaje katika mtaala? Tukasema ngoja tujaribu, tukaweka kiambatanisho namba 3 ukurasa wa 7. Na tukasema hii isaidie pia kama tunazungumza na wazazi, labda itatusaidia kuwafanya watoto wao wavutiwe kuwaleta watoto wao katika madrasa zetu. Kwa hiyo tukasema tunayo maeneo matano, yanaweza yakawa zaidi. Haya ndio tumeweka kwa kuanzia, kwamba kuna mafunzo ya Qur'an, fikhi, hadithi, akhlaq na maadili, lakini pia na mafunzo mengine. Kwa hiyo kama tunaletewa mtoto wa miaka 4 5, unaingia darasa unakuta mtoto wa miaka 4 yuko pale, miaka 5 yuko pale, miaka 10 yuko pale, kelele. Mimi naenda nazungukia zile madrasa, kelele, hata hujui kinachoendelea mule ndani ni kitu gani. Sema inawezekana ile ikawa sio sawa sawa, tutoke pale. Kwa hiyo miaka 4 mpaka 5, huyu labda ajifunze hesabu za Kiarabu na pia afundishwe juzuu amma. Kama ataenda haraka zaidi ya hivyo, tunamshukuru Mungu. Lakini pia afundishwe misingi ya tohara na swala, afundishwe hadithi za Mtume zile rahisi rahisi, maadili na heshima, afundishwe heshima kwa wazazi na walimu, lakini dua za kila siku pia afundishwe na adhkar. Kwa hiyo tunasema hapo tu tumeishia miaka 4 mpaka 5, tuseme hili ndo anatakiwa kufanya, na ikiwezekana baada ya hapo tumpe cheti amefaulu. Kupitia Kalamu Education nadhani kwa miaka 3 sasa tunatoa vyeti kwa watoto wetu wakimaliza kufunga mwezi wa Ramadhani, na wanafurahia sana vile vyeti. Mimi kwangu nikifikaga Ramadhani inaisha, anauliza cheti kiko wapi? Kwa hiyo unaona vinavyowatia hamasa. Kwa sababu tujiangalie, wanaona labda wale walipata komunio, kwa hiyo wameenda wamefanyiwa shughuli. Basi na sisi tutawafanyia maulidi, tutakupa na cheti chako, hichi ndio cheti kwamba umehitimu ile elimu ya awali. Kwa hiyo labda miaka 4, 5, 6, 7 tunaweza sema hii ndio elimu ya awali au hii ndio kindergarten 1. Kwa hiyo amemaliza mwaka mmoja. Miaka 6, 7 tunasema basi aanze juzuu ya kwanza na ya pili, lakini afundishwe pia sheria za ibada kama swala na kufunga. Afundishwe hadithi za kila siku, sala na dua. Ajifunze ukweli kuhusu ukweli na subra, lakini pia tafsiri rahisi za sura ndogo ndogo za Qur'an. Na tuwagawanye watoto miaka 8 mpaka 9, huyu tumpe juzuu ya 3 mpaka ya 5. Lakini afundishwe kuhusu zaka na hija, hadithi kuhusu maadili ya jamii, ajifunze huruma na kusaidia wengine, tafsiri ya sura za Qur'an tunaendelea nazo, tulitoka naye tangu mwanzo. 10 mpaka 11 tumpe juzuu ya 6 mpaka ya 10. Lakini masuala ya kijamii kama ndoa na familia tuanze kumzungumzia, hadithi za ibada na uongozi, umuhimu wa mshikamano na mshikamano kwa familia, historia ya Uislamu nayo pia tuweze kumpatia kidogo. Tunapoenda 12, 13 aweze kusoma sasa juzuu 11 mpaka 20, sheria za uchumi, haki za jamii katika fiki, hadithi za jamii na dini katika hadithi, maadili ya uongozi, lakini pia mafunzo mengine, historia za mahalifa na maswahaba. Miaka 14, 15 akamilishe juzuu mpaka ya 30 sasa, atoke 21 mpaka 30, ahitimishe na kujadili masuala ya fiki kwa undani, achambue hadithi kwa kiwango cha juu, afundishwe kujitolea kwa jamii na umma. Hatuwafundishi hivyo, mwisho wa siku tunalalamika hawatoi sadaka, watu hawaji na sadaka. Hatukuwafundisha kutoa sadaka. Lakini pia wafundishwe masuala ya siasa na mchango wa Kiislamu duniani ili waweze kuelewa. Miaka 16 wengi wanakuwa wamekuwa wameenda boarding, wameenda vyuo, wanatafuta maisha, lakini tunasema hao walioko nje tusiwaache, tuendelee kuwashirikisha katika shughuli za madrasa, Tuna shughuli, tunahitaji waje wasaidie kufundisha, wajitolee kufundisha wengine, wajitolee kukusanya sadaka. Tuangalie tu kwamba ni jinsi gani tutawashirikisha ili hata siku wanapokwenda kule mbele tuweze kuwaita tuseme kwamba hawa ni wa kwetu. Tuna changamoto kubwa, tunasema kwamba labda wenzetu wanaweza kurudi kwao kushughulikia taasisi zao kwa sababu ziliwasupport, ziliwasomesha. Tutaweza tu kuwaita wa kwetu kwamba Neema njoo, tunataka uje ufundishe kitu fulani, na nitakuja kirahisi. Kama nikiangalia nyuma nitasema mimi misikiti ilinisaidia, misikiti ilinijenga, ngoja niende. Lakini kama nikigeuka sioni, kwanza hata alifu siijui, kwa hata sielewi mnaniita nje kufanya kitu gani. Kwa lazima tuliangalie. Kwa hiyo tena tunasema huu ni mfano tu wa muongozo wa mtaala. Kwa hiyo kila mmoja aweze kukaa na kuangalia kwamba kwake anataka mtaala wa aina gani. Unaweza ukautumia huu huu, lakini pia unaruhusiwa kabisa kutengeneza wa kwako tofauti kabisa na huu. Kwa hiyo tulikuwa katika kukuza elimu na tulikuwa tumeangalia mitaala ya kitaifa, lakini pia tukasema kufanya na kuhamasisha mafunzo ya matumizi ya teknolojia kwa walimu na viongozi wa dini. Nikizungumzia mtaala, ziko taasisi ambazo zimeanza kutengeneza hiyo mitaala. Mimi ninasoma na ZAD Education Center. Actually leo ndio tumemaliza mtihani wa mwisho, asubuhi nilifanya mtihani nikiwa hapa hapa. Na ZAD Education Center wametengeneza mitaala ya sekondari na ya primary na ya watu wazima. Kwa hiyo watu wazima wanawake tunasoma saa 2:30 mpaka 3:30, na wanaume wanasoma 3:30 mpaka saa 4:30, na inasaidia sana. Kwa mfano mimi usiku nasoma tu lugha ya Kiarabu, na nilikuwa namwambia ukti wangu kule nyuma kwamba sasa hivi hata nikiingia ustadhi akiamua kuongea Kiarabu mwanzo mwisho mimi naenda naye, kwa sababu ile wamekuwa wanasaidia. Kwa hiyo na ni watu ambao tukizungumza nao wako tayari kabisa kusaidia katika haya mambo ya mitaala. ZAD ofisi zao ziko Mikocheni kwa Mama Mhaji, nyumba ilikuwa ya Mama Mhaji panafahamika sana, karibu na msikiti wa Mwinyi wa Mikocheni pale pale. Kwa hiyo ziko taasisi ambazo zinaenda zinafanya vizuri. Hata ukiwatafuta online Instagram utawakuta ZAD Education Center, unaweza ukaangalia kitu wanachokifanya. Na kwa hiyo tunasema kuiga sio mbaya, tunaweza tukaiga kwa sababu lengo kubwa ni kwenda pamoja. Katika kukuza elimu ya Kiislamu, eneo lingine lilikuwa ni kuimarisha madrasa na vituo vya elimu. Na hapa tukasema kuajiri walimu wenye sifa, kuhakikisha upatikanaji wa walimu wanawake. Tunajaribu kuweka kipaumbele sana kwa wanawake kwa sababu pia ya changamoto ambazo zinatukuta katika jamii yetu. Tuwe tuna walezi wanawake misikitini wa kuangalia wale watoto. Tuwe tuna walimu wanawake ambao watasaidia katika zile kazi mbalimbali. Tuongeze madrasa za wanawake na vijana ili tuweze kuwa salama katika maadili yetu. Lakini pia lengo lingine ni kufundisha Qur'an na hadithi kwa wanafunzi. Na la mwisho katika huu mkakati wa pili ni kuboresha ufundishaji. Tuangalie ni jinsi gani tutaboresha vyumba vya madrasa, maimamu na walimu wa madrasa kusoma sekondari kwa muda mfupi kama tulivyozungumza. Kwa hiyo kila imam katika msikiti, taasisi tulizopo, aangalie ni jinsi gani anaweza kuitumia hiyo fursa. Mkakati wa tatu, kumbuka tumesema tuna maeneo 7 katika mkakati, ni uimarishwaji wa msikiti. Na hapa tumeangalia kuboresha miundombinu ya msikiti, kuwajengea wale uwezo viongozi wa msikiti na kuendeleza huduma za jamii. Utaona ili tumelipa muda mrefu Februari mpaka August, lakini kufanya mafunzo tumesema kila robo mwaka. Kwa sababu tunategemea kwamba katika uongozi bora, basi katika kila robo mwaka wale viongozi wa msikiti au taasisi watakuwa wanakutana na kujadili mambo yanayohusu taasisi zao. Basi pale wanapokutana hata kwa masaa machache waweze kujengewa uwezo na kuzungumza kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanahusu taasisi zao. Tuangalie huduma za msaada kama maji safi, kliniki ndogo na chakula kwa jamii zinazotuzunguka, ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia. Namba 4 ilikuwa ni maendeleo ya kiuchumi. Na hapa tumezungumzia zaidi kuanzisha miradi ya kiuchumi na kujitegemea kifedha. Hatuwezi kukaa kila siku na kusema kwamba tutategemea zaka na sadaka na misaada, hapana. Misikiti mingi kama tulivyosikia ina maduka, ina vitega uchumi mbalimbali. Kwa hiyo tuweze kuangalia ni jinsi gani tunaweza kukuza hivyo vitega uchumi kwa ajili ya kuweza kujikimu, kujisimamia wenyewe. Kwa hiyo hapa ndio tukasema kwamba katika maendeleo tuweze kuandaa mpango mkakati wa miaka 5, lakini pia tuwe tuna budget. Tunapoenda mwakani 2025, tuseme kwamba budget ya mwaka 2025 ni nini? Tunategemea mishahara ya maimamu, tumesema 1,500,000 kwa mwezi, kwa hiyo ni milioni 12.
Tunategemea vitu vingine mbalimbali, labda wengine wanaolipwa posho na nini. Turudi kwa waumini tuwaambie tunataka milioni 12 ya mshahara wa imamu, milioni 1 kila mwezi. Tuangalie ni jinsi gani tutaipata kutoka kwa waumini eneo husika, waumini mbalimbali, watu mbalimbali wanaoweza kusaidia. Na sasa hivi uzuri, taasisi nyingi zinajitolea katika kuhakikisha kwamba wanasapoti hii mishahara ya maimamu. Kwa swala ni kuwa tuna uwazi, kwa sababu saa nyingine mtu atakwambia kwamba mbona sadaka pale mimi nilitoa 20,000 lakini wamesema leo zimepatikana 15. Kwa hiyo uwazi ule unakuwa haupo. Lakini kama tutakuwa na ule utaratibu wa kusema tumekusanya kiasi fulani, tumeandika pale nje kwenye ubao, leo tumepata 50,000, leo tumepata 200,000, inasaidia, inatia moyo watu kutoa, na matumizi yake ni yapi. Tusigombane kwenye pesa, kwenye matumizi, kwa sababu hivi ni vitu vya kupita. Nasema tuandae budget, lakini pia tupange na kutekeleza miradi ya biashara. Kama hatuna eneo la kuweka maduka, basi twende kwenye kilimo, twende kwenye biashara mbalimbali. Na katika kuwajenga waumini wetu, ndio wapo wengine watakubali kwamba maimamu wengi wananungunika. Mtoto anakuja madrasa hana hata sadaka, lakini pia mzazi wake hajui hata anakuja kufanya nini huko. Kila siku akija anaimba, mzazi anasikia tu huyu naye anaimba. Kwa hiyo tuangalie ni jinsi gani tutashirikisha wale walimu. Wengi wako tayari kutoa school fees kubwa kabisa katika mtoto aende huko shule, lakini unakuta wanapokuja huku madrasa anampa 500, anampa 100. Kwa hiyo lazima tutumie akili na kujiuliza kwamba ni jinsi gani tunatoka hapo tulipo, tusiishi kama jana. Tuhamasishe makundi maalum, wanawake na vijana, kushiriki katika manunuzi ya sekta ya umma. Na hii ni muhimu sana. Nimekuwa nikiuliza baadhi ya taasisi kuanzia mwezi wa 6 mpaka sasa hivi kwamba mnafanya nini katika sheria mpya ya manunuzi. Wenzetu wameweka matangazo mpaka milangoni kila mahali na wanashughulika na vikundi vyao. Sheria mpya ya manunuzi inataka kila taasisi ya sekta ya umma itenge 30% ya pesa zao kwa ajili ya makundi maalum, wanawake, vijana, walemavu na kila kitu. Kwa hiyo ina maana kama wanataka kununua chakula, zamani walikuwa wanaenda tenda kwenye makampuni makubwa makubwa, sasa hivi wengi wanaanza kuangalia wale watu wadogo wadogo, makundi maalum. Sisi tujipeleke tuseme kwamba sisi ni kundi maalum, ni wanawake tunapika. Sisi ni vijana tunatengeneza kitu fulani, kama ni makampuni ya ujenzi labda tunajenga, tuende kule Tanzania Building Agency au National Housing. Ni makundi maalum yapi tunayo katika misikiti yetu na taasisi yetu, na tunatumiaje hii fursa katika kujikuza kiuchumi? Je, tumeweka hata matangazo kwamba kuna hii sheria inakuja, inaweza ikawa ni neema tukapata faida, na kwa hiyo tuweze kuwahamasisha. Unakuta hilo bado halijafanyika. Kwa hiyo tusilale, tuhakikishe kwamba tunatumia siku zilizobakia hapa kwenda 2025 kuhamasisha vikundi vyetu maalum, wamama, vijana, kikundi chochote tulichonacho, ili tuweze kuangalia ni jinsi gani wanakwenda mbele. Nilikuwa namwambia Ustadhi Nchia, inawezekana hili ni eneo ambalo inabidi tukae tena na kuliangalia ili watu wasaidiwe kuunda hivyo vikundi maalum na kuviandikisha, kwa sababu sio vikundi tu kwamba tutaitana hapa 10 twende tuseme sisi ni kikundi. Hapana, lazima kiwe kikundi ambacho kinatambulika kisheria, kimeandikishwa labda RITA. Kwa hiyo lazima tusaidie vile vikundi vyetu vijiandikishe ili viweze kwenda na kupata hiyo fursa husika. Lakini pia kuangalia misaada, kutafuta misaada ya fedha, kuangalia jinsi ya kutafuta fedha nje ya nchi. Na pia tunasema misikiti iwe inaweka ubao wa matangazo kiasi cha sadaka au zaka zilizopokelewa, na iwe inaweka ubao wa matangazo kwa fursa mbalimbali. Fursa mbalimbali ambazo zimejitokeza. Lakini pia lengo lingine ni kupunguza umaskini, kupunguza umaskini kupitia mikopo isiyo na riba, amezungumzia Brother Alfan, lakini pia kuinua vipato vya wanawake kwa kuanzisha madrasa za mabinti zenye ufundi mbalimbali. Kwa hiyo sio tu mtoto ameenda madrasa ya wanawake, tuwafundishe cherehani, tuwafundishe kompyuta, tuwafundishe upishi, tuwafundishe ujasiriamali mbalimbali. Tuombe misaada, tunaombeni cherehani 5, tuwafundishe pale. Kwa hiyo tutumie hii misikiti kama vituo ambavyo vinaweza vikajenga jamii iliyo bora, na sio tu kwamba nimekuja kuswali nikaondoka. Hapana. Tuangalie kwa wenzetu, sio mbaya. Baadhi ya maeneo yao wana vyuo vya ufundi kabisa. Sisi tunafanya nini? Kwa tuweze kujifunza na kuweza kuendelea mbele. Tunasema tuimarishe mfumo wa sadaka na zaka. Kama tunaweza kukusanya kidigitali ni nzuri zaidi. Watu wanasema wana Tigo Pesa, M-Pesa, basi namba ya sadaka ya M-Pesa ndio hii hapa. Sio swala baya, twende nalo na tuweze kuzikusanya hivyo, tunajua ni namba ya msikiti na itakuwa inapokea.
Tufanye mikutano ya mara kwa mara ya viongozi wa Kiislamu, na hilo lilikuwa ni katika lengo namba 4. Lengo la tano ni mshikamano kwa jamii. Tumezungumzia mshikamano kwamba tuimarishe umoja, tuhamasishe umoja kati ya taasisi za Kiislamu. Wote tuone kwamba tunapika chungu kimoja, lakini pia misikiti na taasisi nyingine za ndani na za nje. Na kwa hiyo tumesema kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 12 hili ni eneo ambalo wanaweza kuwa wanaliangalia, lakini pia kujenga maadili na utetezi wa Kiislamu, maadili mema, malezi mema kwa watoto wetu. Kwa hiyo tuweze kufanya semina za jamii, mihadhara mbalimbali katika maeneo tulionayo ili kuweza kuzungumza na jamii husika, na tutumie majukwaa kama mimbari, vyombo vya habari, mitandao ya jamii kueneza ujumbe ulio bora. Tupambane na changamoto za dawa za kulevya kama lengo la 6B. Kwa hiyo vikundi vya vijana kwa ajili ya mafunzo vitasaidia sana, lakini pia tuweze kuongea na vikundi vya wanawake kuhusu malezi ya vijana, kwa sababu mama ndiyo mlezi. Kwa hiyo na wenyewe tuweze kuwawezesha. Na ya mwisho ni tathmini na ufuatiliaji. Kwa hiyo tuweze kufuatilia maendeleo ya miradi na mipango kwa ujumla. Tuunde kamati za tathmini, nimeshazungumzia kuhusu kamati, tufanye ziara, na tunasema tushiriki katika warsha maridhawa, kwamba tusiwekewe moja kwa mwaka, labda mara mbili kwa mwaka, ili iwe kama ndio mkutano mkuu wetu wa kukaa na kuangalia kwamba ni nini kinaendelea. Kwa hiyo huu ni mfano wa mpango mkakati ambao tulisema kwamba tunaweza tukaja nao kama draft ya kuanzia kazi. Kwa hiyo tumezungumzia dira, imeshazimika, dira, lakini pia tukasema tufanye uchambuzi wa hali halisi, tuweze kujitathmini kama misikiti. Nguvu zetu ni nini hasa? Ni idadi ya watu tulionao, ni umoja wetu, lakini udhaifu wetu ni nini? Kwa ukweli kabisa kila mtu aweze kujichambua na kujua madhaifu yake, lakini fursa gani tunazo? Kama hizo tunasema 30% ya manunuzi yataenda kwa vikundi maalum, lakini changamoto gani ambazo tunazo? Kwa hiyo tukiweza kujifanyia, kujitathmini katika taasisi zetu, itasaidia kupata ukweli ya kwamba tunakwenda vipi. Na tumeangalia haya malengo ambayo tunazungumzia. Tunasema tuhakikishe kwamba malengo yako smart. Ina maana malengo haya yako mahususi, yanapimika, yanaweza kufikiwa, yanafaa na yana muda maalum. Ndio maana katika malengo tuliyoweka yote tumewekea muda maalum, ikiwa na maana kwamba ikifika Disemba 2025 kama hujatekeleza mwenyewe utajiambia kabisa kwamba hapo nimefeli. Mikakati iweze kujifafanua, nadhani hilo umeliona, tumeifafanua. Tuwe tuna mpango wa utekelezaji. Kwa hiyo tukitoka tuangalie ni jinsi gani tutaenda kutekeleza na kuwe kuna viashiria vya mafanikio. Kwa hiyo tumezungumzia mpango mkakati wa 2025 kiundani, kwa hiyo nitaupita. Na kwa hiyo cha mwisho ilikuwa ni utekelezaji na ufuatiliaji. Kwa hiyo kila robo ya mwaka, kila mwezi tuweze kukaa na kujiuliza kwamba tunaenda vipi katika kutekeleza mpango mkakati ambao tutakuwa tumejiwekea au mpango mkakati ambao tunautumia. Kwa hiyo nilisema kwamba nitazungumzia mfumo wa udhibiti mali, kwa sababu lengo kubwa ni kukuza rasilimali. Na katika kuzungumzia udhibiti mali tunazungumzia zaidi taarifa za fedha, kwa sababu taarifa za fedha zitajumuisha pia taarifa za mali, rasilimali ambazo tunazo. Kama taasisi, kama msikiti, tuweze kuwa na taarifa za mapato na matumizi. Kwa hiyo ndio hiyo sadaka kiasi gani, zaka kiasi gani, tumetumia kiasi gani, tuna mali kiasi gani, tuna madeni kiasi gani. Tumezungumzia kuhusu budget, lakini pia kutunza ushahidi wa miamala. Vitu kama risiti. Sasa hivi serikali inazungumzia sana EFD receipt, na sisi tusiachwe humo, tuwe nazo na tuweze kuzitoa. Tunapokwenda kuomba donation, misaada katika taasisi mbalimbali, taasisi zetu za Kiislamu wengi wanauliza mtanipa EFD? Taasisi nyingi hazina EFD. Wanapokea pesa, EFD hawana. Lakini EFD sio lazima uwe unalipa kodi, ni kujitambulisha tu kwamba mimi nipo. Na kwa hiyo tukiwa tuna zile EFD, hata sisi TAKWA tumeipata ya kwetu, sio siku nyingi tulikuwa hatuna, lakini kwa hii fundraising ya juzi taasisi nyingi za serikali zilituchangia na walitaka EFD. Kwa hiyo ilibidi tukamtafute EFD yuko wapi. Kwa hiyo tukumbushane kwenye hilo, ushahidi wa miamala ya kwamba tumepokea zile pesa. Lakini urasimishaji wa mali, tuna viwanja havina hati, tuna mali hazitambuliki. Tuweze kujua Vitu vyetu viko wapi? Mali zetu ziko wapi? Tufuate sheria za nchi na tuhakikishe taarifa zetu zinakaguliwa. Nasemaga kwamba taasisi zetu nyingi tunazungukia hapa hapa. Ukimwambia mtu kwa nini hujafanya kitu, anakwambia tuna upungufu wa fedha na miradi. Lakini unamwambia kwa nini una upungufu wa fedha na miradi? Ni kwa sababu hakuna mifumo ya udhibiti. Na kwa hiyo kila mtu anachukua chake jinsi anavyotaka. Kila mtu anachukua pesa jinsi anavyoona. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na pesa. Na hiyo inapelekea nini? Mnapokuwa kwamba hakuna mifumo ya udhibiti, jamii haituamini, wafadhili hawatuamini. Watu hawataki kuleta sadaka zao wala zaka zao kutupatia sisi. Na hiyo inaleta nini? Tunarudi, tuna upungufu wa fedha kwenye miradi. Kisha watumishi hawana motisha, imam kachoka, kila mtu kachoka kwa sababu hatuna pesa. Kisha tunapata changamoto kwenye kutekeleza majukumu. Kwa nini sasa tunarudi pale pale je tena? Tuna upungufu wa fedha kwenye miradi, tunazungukia kwa hapo kila siku. Hatuna mifumo, kwa hiyo mifumo hatuaminiwi, hatuna pesa, lakini hatutoki. Kama vile tumefunikwa mule ndani na kwa hiyo hatutaki kuamka. Kwa hiyo lazima tuamke na kujua kwamba kuweka mifumo thabiti sio kitu kibaya. Kuweka uwazi na kila mtu akajua kwamba ni kitu gani kinapatikana wapi, nani ametumia nini, sio kitu kibaya. Kitatusaidia tuweze kuendelea mbele. Kwa hiyo tuweze kujitathmini kama taasisi, uimara wetu ni upi, udhaifu wetu ni upi, fursa gani tunazo, vitisho vipi ambavyo vinatuangalia katika taasisi yetu. Na ni vingi. Tunaona jamii inavyoporomoka. Nakaa mitaa ya kwa Mwamposa kule, nikipitaga pale naangaliaga wamama wenye hijabu zao wanaotoka pale kwa Mwamposa jioni. Unasikitika, unajiuliza maimamu wa maeneo wanayotoka hao wako wapi? Wako wapi? Au hao wamama wanapopita kweli siku zote hamna hata imama anayewaona au kiongozi wa Waislamu akasema kwamba hii ni changamoto tuiangalie. Labda hayo ndio mambo ambayo inabidi pia tuyazungumzie katika hotuba zetu, katika jamii zetu, ili kuwakumbusha, kwa sababu wale watu wanaokwenda kule tunaishi nao katika jamii, tunafahamiana ni nini tunakifanya, ni vitisho gani tunavyo katika mambo yetu. Kwa hiyo kujitathmini ni muhimu sana. Kwa hiyo tunasema wadau wetu ni wale waumini wanaotuzunguka, ni wanafunzi wetu, ni biashara mbalimbali za Waislamu. Ni bahati mbaya kwamba tunapozungumzia matajiri wakubwa wa hapa nchini, karibu 10 wa kwanza ni wa kwetu wenyewe. Tumewatumia vipi? Mmoja alikuwa anazungumzia jinsi watu wanavyomiminika kuomba hela za maulidi, hela za maulidi, mpaka mtu anataka kukimbia. Hatuwezi kukaa pamoja na kuzungumza nao na kusema ni nini malengo yetu, tunataka watusaidie kwa pamoja, twende wapi? Nadhani tunaweza kupata uongozi ambao unaweza ukatusaidia tukafanya hilo, kuliko kila mmoja kufikiria tu sasa hivi tunaenda kwenye maulidi, michango ya maulidi, kila mtu anaenda kuomba maulidi, maulidi, maulidi. Hatuombi hela za shule, hatuombi kitu gani ambacho basi tujengee na misikiti. Na nadhani tukienda kwa umoja wetu, hata wao wataona kwamba tunajitambua na itakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo na viongozi wetu wakienda kama ndio kwa umoja wetu, kirudisho kwamba kilichopatikana ni nini na tuweze kwenda pamoja kwa utaratibu huo. Kwa hiyo mifumo ya udhibiti mali, nasema hii iweze kuangalia mazingira ya uongozi, lakini inapokosekana ile inakuwa ni shida zaidi. Mfano wa mifumo ya udhibiti mali tulizungumza tukasema, kwa mfano utunzaji pesa, tukasema boksi za kupokea pesa zifungwe kwa kufuli au kwa seal. Kwa hiyo tunajua boksi yetu ya pesa iko hapa, tutadumbukiza, lakini wakifungua watafungua wawili. Kwa hiyo nategemea kuona kufuli mbili. Kwa hiyo unajua kwamba hapa angalau kuna uongozi. Saa nyingine najiuliza tunaaminiana, lakini dhana sio nzuri. Saa nyingine unasema tunakusanya tu hela kwenye kapu na nini, chochote kinaweza kikatokea. Na pia kimifumo, kiasibu, kikaguzi, ule sio mfumo bora. Kwa hiyo tuangalie ni jinsi gani tuna improve kwenye mifumo yetu. Tunasema boksi zifunguliwe kwa muda maalum, sio kila mtu nina shida nimefungua boksi, hapana. Kwa hiyo tunajua kwamba baada ya swala ya Ijumaa labda zitafunguliwa pale pale dakika mbili, tutawaambia waumini tumepata kiasi gani, sio swala baya. Tunasema iwepo idadi ya watu wanaotakiwa kuwepo wakati wa kufungua boksi la pesa, labda watu wawili au watatu. Tuhesabu pesa mara moja baada ya kufungua boksi. Donation zipelekwe benki kama tumepata hela za misaada. Pesa zisitumike kulipa matumizi kabla ya kuwekwa benki. Kwa hiyo tunajua tumepokea, tunapeleka benki, tuna shida tutachukua tena kule benki. Kama kuna watu wanaoruhusiwa au ndio waruhusiwa kufungua boksi au kufungua akaunti ya benki. Sio kila mtu anaenda anafungua akaunti ya msikiti kwa jina lake, kama yeye ndio msaini wa ile akaunti husika. Utofautishaji wa majukumu Kwa hiyo kuna viongozi, kuwe kuna hawa kazi yao ni kutunza pesa, hawa ni kwenye mali, hawa ni kwenye rasilimali nyingine. Hiyo itasaidia na tujue mtunza taarifa ni nani, tukaguliwe kama sheria zinavyotaka, tuwe tuna risiti, hiyo itatusaidia sana. Lakini pia kupitisha miamala, kama ni madai tujue ni kina nani wanatudai, kuwe kuna vielelezo, tutofautishane majukumu, tutunze vitabu vya cheki kama inavyotakiwa, na tuwe tuna rekodi ya mali zinazohamishika na zisizohamishika. Taasisi zetu za Kiislamu wengi utawasikia hawajui hata mali zao ziko wapi. Ile nyumba ni ya taasisi fulani ya Kiislamu na tumenyamaza, hiyo inakuwa sio sawa sawa. Tujue wanaotudai, tunadaiwa na kina nani na tunawadai kina nani. Hiyo itatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tuna mfano wa katiba, tutaituma kwenye WhatsApp kwa wale wenye WhatsApp, lakini kwa wale waliokuweko mwaka juzi ni ile ile tuliyotumia mwaka juzi, hatujabadilisha kitu chochote. Na huu ni mfano wa budget, kwamba kwenye budget kikubwa ni kuonesha lengo, malengo tumeshayaweka kwenye mpango mkakati, then kila lengo uweze kujua kwamba lile lengo litahitaji kiasi gani, ni kiasi gani kimepokelewa, kiasi gani kimetolewa. Na kwenye matumizi na mapato kuweza kuonesha tumepokea kiasi gani na tumetoa kiasi gani. Kwa hiyo hayo ndiyo ya kwangu kwenye mpango mkakati. Nadhani kubwa zaidi lilikuwa ni kutengeneza huo mpango mkakati. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mipango yetu iwe yenye baraka na manufaa kwa umma wa Kiislamu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Jazakallahu khair.